Hakuna kitu inafanyika. Tunaona mtoto wako ako sawa.
Nataka tu hadi aombewe.
Ngoja tufunike. Bora nisisikie ati oh. No blame games.
Ni sawa.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Kolo! Kolo! Nini?
Mtoto wangu.
Leta hii kitambaa wewe.
No, no.
Leta hii kitambaa wewe. Nini? Shindwa katika jina la Yesu. Yes, hello, hello beautiful people. Once again ni Man Collo mwenyewe hapa. Tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza. Before nianze, wacha kwanza niombe. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we say thank you for this wonderful time. We glorify your name, we honor you, we adore your glory, God. Let you be with us and protect us in this journey. For I do pray, trust and believe in Jesus' name. Amen. Yes, beautiful people. As you can see, we are back at this area, this place where yesterday kulifanyika maajabu hapa. Ya hapa jana kuna maajabu ilifanyika and we are back at this place. And before wacha niseme anything, wacha pia nipate Johnte awajulishe hali, aambie hali yake iko vipi upande wa kwake. Yeah.
Hello family. A bright day as always and a good one. Although not very good for others, it might be good for you but not good for another person. But the positivity makes it good for everyone. So it is a good day. We thank God for the breath, thank God for the life. Na hapa penye tuko, as amesema, we are back to the scene and of whatever happened yesterday. And apart from everything that happened yesterday, despite of everything that happened yesterday, in spite of ama despite of, let me bring that English well. In spite of everything that happened that day, I feel a little worried and I feel very bad about whatever happened yesterday. I feel like part of it was our fault.
Yeah, and that's why we are back here. Actually ndio kitu imefanya tukarudi hapa. Hiyo guilt imetusumbua usiku mzima. Unajua ilibidi tumeenda juu huyu aliniambia nimeipasua mawe na hiyo mawe imekuwa imepasuka into two. Akaniambia nimeua. So imebidi tumerudi hapa. Unfortunately or shockingly tumekuja tukapata mawe haiko. Haiko. Hatujui penye mawe imeenda. Na unajua hata hiyo venye tujui penye mawe imeenda, tumepigia huyo msichana tumemwambia akuje. Of which niko sure kwa barabara anakuja. Tumemwambia akuje. Maybe enda na hiyo mawe but hatujui. So ndio tunamngoja, we are still waiting for her. We hope atafika mapema but we are here ndio tujue nini inaendelea kwa sababu sisi tuliacha ama ilikuwa wapi?
Mimi nasemanga don't judge because by the way, unajua ilitembea ilienda wapi?
Ama hiyo mawe ilitembea.
Kumbuka wewe ulipasua mtoto wa mtu into two.
Si maybe ilitembea tu ikatembea ikaenda. Si ati nilipasua into two.
Ulipasua mtoto wa mtu into two. Nasema tu ati si ati ulipasua into two.
Sasa nilipasua into two iko. Mbona hiyo mawe iko hapa?
Wewe utajuaje kama ukimpata atakuwa kichwa iko na ama mguu haiko na ama
Ndio maana tumekuja hapa. Maybe tunaweza mrudishia mtoto wake. Or maybe kama imekata kurudi tunaiacha hivyo. Si ni hivyo? That's where we are here guys. So because she's the one mwenye alikuja. Sijui kama alikuja kutest faith yetu.
Mi bora tu nisiingie kwa shida juu ya vitu zingine, mi sitaki.
So
Mimi the same way najaribu kusaidia tu mtu.
guys, we are back here tujue venye tunaweza saidia huyu msichana. That's why unaambianga don't test someone's faith. Yeye alikuja hapa kuja kutest faith yetu. Yeye mwenyewe ameshasema yeye ni fan wetu, amekuwa akiwatch hizo videos na yeye anawatch ati anadhani tuna act. Sasa ndio hizo vitu zimekuja kumpata. Now we want to help him because we don't know if she's a partner of Madola. We don't know if they are partner together, but with a good heart yenye tuko nayo, we humbly want to help and we want to change things. We want to make things right for her.
If maybe Adola alikuwa anamtumia or walikuwa wanafanya vitu pamoja, maybe we can change the destiny. You never know.
If she came with bad intentions, tutajua tu.
Yeah, tutajua na tutaona venye hivi kila kitu itakuwa because it's not our fault, pia sisi si kupenda kwetu. Yeah. So and that's what sisi tumechukua jukumu na ikabidi tumerudi hapa. Ndio maana tumerudi hapa tujue venye kunaenda. So guys, keep on praying for this family because we all that sisi tunataka ni a better life, a better future. Na also remember venye huwa tunasema kila siku, don't hesitate kama unataka help. Usihesitate. If you want any help from us, just contact us, tell us na tujue venye kunaenda, because tunasemanga kila wakati ni Mungu, Mungu siku zote.
Hola.
You never know what's forth. You might be of help to us, you might be of help to me.
If we are able to,
So
tunasemanga it's time to give back. You just contact. If we can be able to do so, we'll do so.
yeah.
If you know, help comes in different way. We might help you directly, we might help you indirectly. And our help might not be in use for you at all.
Hata ndo huyo anakaa na amebeba nini?
Unaona ulipasua. Unabeba mtoto kwa carrier bag.
Kuna mtoto kwa uruba.
Mtoto.
Ha?
Nyie jana mlimgeuza mawe na mkamtoroka.
Tulimgeuza mawe tukamtoroka. Si ulikuwa una test ama ulikuwa na hata kusema tulimgeuza mawe, ni wewe ulimgeuza mawe.
Si mimi nilimgeuza mawe, nilikuja na mtoto.
Use the word, usiseme ni sisi.
Nilikuja na mtoto akiwa sawa.
Ulikuja na mtoto akakaa kwa sasa. Sasa sisi alafu naanza kutupigia nduru.
Ilikuwa nicheke na mtoto wangu amegeuzwa mawe.
Unajua karibu watu watupigie hapa wakidhani tumeku.
Sasa sisi tumekuja hapo kutafuta mawe, tunaikosa.
Ningeacha mtoto wangu.
Mtoto wako.
Mtoto wako atageuzwa nini si ni wako?
Huyu ni mtoto wako. Wewe hata ukiona hii, huyu ni mtoto wako.
To make the matter worse, ukampasua into two. Utajuaje hata kama umemuua? Utajuaje umemkata into two?
Nimemkata into two. Huyu ni mtoto wako. Hii ni mawe.
Yeah.
Hii ni sister, hii ni this is a stone. A stone. You've been umekuwa ukilea stone wewe. For sijui ulibeba stone for 9 months na ulikuwa na bwanako alikuwa anatumia juju.
Nataka mtoto, sitaki maswali.
Ha?
Nataka mtoto.
Wewe unataka mtoto. So kama umesema huyu ni mtoto wako. So wewe beba tu mtoto wako uende naye ama tuambie ukweli.
Nataka ageuze venye alikuwa.
Unataka ageuze venye
I want you to use ile kitambaa ulitumia, kutumia tena nione kama atarudi kwa mtoto wangu.
And then tu akishakuwa mtoto wako.
Si jana uliona nikijaribu, mbona hakugeuka?
Jana aligeuka, sikuona. Aya, hebu tena jaribu mara ya pili.
Sasa nataka kukuambia kitu moja. Eh? Hii kitu, hii huu mtoto wako. Mlipata wapi mtoto wewe na bwana wako?
Nilibeba miezi 9 mtoto wangu.
Hii ilikuwa mimba normal.
Yes, ilikuwa mimba normal.
Na mbona imegeuka mawe kama ilikuwa mimba normal?
Sasa sijui, nataka mnisaidie.
Eh?
Ndio maana nataka mnisaidie.
Ndio maana nataka tukusaidie. Sasa unataka hii irudi kwa mtoto tena.
Yes, irudi kwa mtoto venye ilikuwa mtoto.
And then after hiyo
Nichukue mtoto wangu niende.
uende na yeye. Unataka kuenda na mtoto wako. You know you are very funny. Ulikuja wakati sasa ume confirm it is not acting.
Nimeconfirm si acting.
Eh? Hadi
Nimeenda nikawatch hata ikabidi nime unsubscribe channel yenyu, just one peace, nataka tu niishi maisha yangu.
umeenda uka unsubscribe kwa channel yetu, unataka peace.
Yes, na yes, nataka tu peace.
After sasa hii ulienda
After kunigeuzia mtoto mawe, hakuna venye nitaendelea na nyinyi.
usiseme sisi tuligeuza mtoto mawe, be clear. Unajua hakuna haja utushike kwa vitu yenye sisi hatukukuwa nayo.
But nilikuja na mtoto akiwa sawa.
Hakuna haja utushike. Unaona una traumatize brother yangu mpaka amechanganyikiwa, sijui anatafuta nini. Hakuna haja utu traumatize. Eh? Wewe hii kitu unasema ni mtoto. Na ndio hii ni hadi nishaanza kutengeneza odoa. Sasa hii unasema ni mtoto. Unaona sasa hii imeshaanza kutengeneza odoa. Wewe unasema ni mtoto. Mtoto mgani anatengenezanga odoa?
Au unaita mtoto wa mtu doa. Na wewe ndio ulimpasua.
Uko na guts za kumwita doa?
Sijamuita odoa. Ndio hata usijui ni kifungu yako ama hii kifungu ni niko ndapatia ilikuwa kwa mfuko yake.
Ilikuwanga part of it.
Hii kifungu ilikuwa part of it.
Yes.
Kifungu.
Mtoto wako
Alikuwa na hiyo kifungu kwa shingo.
Hii kifungu ni ya nini?
Ilikuwa hadi na kamba. Sasa hata kamba sijui imeenda wapi.
Ilikuwa hadi na kamba. Hizi ni odoa. Sasa huyo hii
Mtoi wangu ageuzwe mawe, bado uko na nguvu za kumuita Odoa. Wewe wish ingekuwa ni mtoto wako amegeuzwa hivi.
wacha kusema ageuzwe. Wewe ndio ulisema peke yako.
But nilikuja na mtoto akiwa sawa. Nilikuwa tu nataka ni confirm.
Alikuwa sawa, but ulikuja kutest. Ulitumwa. Na alikuwa analia. Hiyo siku hiyo umekaa naye kwa bed ilikuwa inaongea.
Mnataka nilie ndio mjue nataka mtoto. Nataka nilie ndio mjue nataka mtoto wangu.
Hebu acha nikuulize. Ngoja nikuulize. Acha wewe, acha kunishikia pia na wewe una. Acha nikuulize wewe venye ulikuwa naye kwa nyumba imi. Sasa wewe unataka mtoto.
Sasa hutaki tushike mtoto wako na unataka tumgeuze mtoto wako.
Nataka mfanyie venye mlimfanyia. Nataka mfanyie venye mlimfanyia. Nataka
John, hebu rudisha mtoto wenyewe.
Sasa ndio ulimpasua. Hata iya.
So tunataka tu agree. Sisi tunataka help from you first. Utueleze, utuambie ukweli yote venye huyu mtoto alikuja akakuwa mtoto. Venye hii mawe ilikuja ikakuwa mtoto hivi unataka utueleze. Unajua
niwaelezee na ninyi mlikuwa hapa na mimi jana. After kuona amegeuka mawe mkanitoroka, nikabaki hapa peke yangu.
hatujakataa ni mtoto. Alikuwa aje mtoto? Kwa sababu mimi najua mbina. Huyu nikimchapa na kitambaa mbona asigeuke mawe?
Tumjaribu tuone.
Tujaribu. John, tujaribu kutwanga na kitambaa tuone kama utageuka mawe.
Wewe unataka nigeuke mawe?
Atujaribu pia ageuke mawe, I feel that pain yenye mtoto yenye nimesikia, pia wazazi wake waone venye nimesikia.
Sasa wewe
Ama cha akugeuze wewe basi.
mimi siwezi kugeuka mawe katika jina la Yesu. Mimi si nini?
So mimi siabudu Mungu wa ukweli, that's why mkanibadilishia mtoto.
Asijasema hakuna mtu amesema uabudu Mungu wa ukweli. Hiyo hakuna mtu amesema. Hiyo wewe unajisemea. Huyu
Nataka mtoto, nataka mtoto, nataka mtoto, nataka mtoto.
jana.
Ni masaa za kunipatia mtoto wangu.
You know, guys, you see this lady is very funny. You are very funny. Huh? You are very funny. Wewe mwenyewe sijui kama ulifungia mtoto kifungu. Hii kifungu ulitoa wapi kwanza wewe?
Inakuanga chain nalipewa na babu yake.
Babu yake. Babu yake, baba ya madola.
Babu yangu mimi, babu yake baba yangu.
Babu yako. Baba yako alimpatia hii.
Baba yangu.
Ama hii kifungu ni babu yake. Twende hebu nishikie hii. Njoo nishikie kitu kwanza. Usilie hapa because sisi hatukukua.
Nataka mtoto, nataka mtoto.
Wewe utafanya watu wadhani zini.
Utafanya watu tupige hapa na wewe ndio ulikuwa.
Si wacha mkapigwe, kuna shida mkipigwa, kuna shida.
sasa upigwe mtoto wako abaki mawe.
Sisi tupigwe abaki mawe, si ndio? Tupigwe abaki mawe.
Asa baada ya kumgeuza kwa mtoto kama mtamgeuza bado nitawaitia watu mchapwe.
Haya, piga nduru. Piga nduru basi.
This is not real, ama niwapeleke mbele.
Oh, you are threatening us.
This is not real na unaona na macho.
You are threatening us. After wewe kuja kututest, mtoto akishakuwa dimudhe, sasa hivi unatuambia ati oh.
Sasa amekuwa mawe na hana uhai.
No, you are very funny. Sasa ashakuwa stone cold hapa, sasa hivi ametulia, haongei. Wewe unasema sijui mambo ya nini. Ama wewe tukutuange na hii kitambaa pia wewe maybe hata wewe ni stone cold kama mtoto wako.
Haya basi mkanigeuze mawe basi nikakuweka mtoto wangu.
Unataka kuwa mawe?
Nigeuzeni mawe, nigeuzeni mawe. Nigeuzeni mawe.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Find the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ijaongea? Eh?
Haiongei. Haijaongea tangu jana.
Haijaongea, mawe inaweza ongea. Mawe inaweza ongea. Mshaisikia mawe ikiongea wapi?
Wewe hebu acha kupiga nduru hapa kwanza, watafanya watu tupige bure.
I need my son.
You need your son. Ule mwenye aligeuzwa pusi, wewe na umneed.
Namhitaji pia.
Huyu pia unamhitaji.
Mkamgeuze huyu kwanza.
So we want us to agree. Wacha kulia, tunataka tu agree. Utuambie ukweli yote na tutakurudishia mtoto wako. If it is possible. Kama ni possible tutakurudishia mtoto wako. Sawa?
Nani alikutuma kwetu?
Sikutumwa na mtu.
Hukutumwa na ulijituma wewe mwenyewe.
Nilijituma mimi mwenyewe.
Haukuwa umekutana na madola. Sijui ke.
Kanigeuzie mtoto kwanza.
Si ndio nakwambia tuambie tu ukweli. We agree. Tuambie ukweli. Haukuwa umetumwa na madola. Madola mapesa. Sasa ukilia tutasikizana aje? If you cry au tutasikizana aje?
Nataka mtoto.
Wewe unataka mtoto, ndio nakuuliza nani alikutuma hapa?
Nilijituma mwenyewe.
Ulijituma mwenyewe. Sasa umekuja confirm hizi vitu si acting. Na hii dimude ikikuwa binadamu tena utaipeleka wapi?
Nitaenda na yeye.
Utaenda na yeye. Unajua saizi unalia, sisi bado hatujaanza kulia. Sisi tuko serious.
Nyinyi mwafakulia.
Because ulikuja kututest, you are coming to test us. Ni kama sisi ni enemies wako. Are we your enemies? Tushai kukurong anywhere? Na mbona ulikuja kututest sisi?
Mshaini wrong.
Tushai kukurong where? Sisi ndo tulikurong. You wronged yourself, wewe ndo ulikuwa unatest mtoto wako.
Hii ni kazi ya bwana yako, si sisi.
Hii ni kazi ya bwana yako. Hiyo bwana yako ndo alikurong. Wewe mwenyewe hujui penye bwana yako alienda ndo mtoto wako.
Na hizo blame games zitakuangusha. You know, wewe mwenyewe I know you.
Ama bwana yako alikuwa tasa. Mwanaume mwenye azai anaitwa aje? Hunta. Ama tasa ama ni nini?
Unta ni mwenye ako na vitu mbili.
Ama ni?
Sijui mimi.
Bwanako azalishi.
Nataka mtoto, nataka mtoto, nataka mtoto. Mkatumie njia mlitumia kumgeuza, mkamgeuze tena. Kamgeuzeni.
Ndio tugeuze mtoto wenyewe.
Na kuna hii chain nairudi na kamba.
Sasa hii cheni irudi na kamba, si unajua penye cheni ilitoka.
Si uko na the main thing about the chain.
Alikuwa nayo.
Sasa kamba unatakia.
Nataka pia kamba yake.
Kamba unataka kufanyia nao nini?
Kamba utatafuta ingine ufunge bana.
Kamfunge.
Eh? Hiyo kamba ni ya nini?
Nikamfunge.
Ndio nataka
Hiyo kamba kama
Ina maana yake,
kumfunga na.
ulipata hiki inamaanisha kamba iko mahali
ina maana yake.
Ina maana yake.
hapa ndani.
Ina maana gani?
Wewe ndio hukuchukua kamba.
Hiyo kamba ina maana gani? Kama kamba iko na maana yake. Ni ya mababu.
Mimi mwenyewe naijua, mimi mwenyewe naijua, mimi mwenyewe naijua, mimi mwenyewe naijua.
Ni ya mababu. Na umeshasema, amesema tukibadilisha mtoto anaenda kutusu.
No, I won't, I won't. Nibadilishieni tu, sitafanya kitu chochote.
Na haki tukibadilisha, if in case mtoto arudi sawa, don't ever come back to our presence. Promise that. Eh?
I can't promise that. Bado nitataka yule mtoto mwingine.
Nani ako naye?
Nani ako na mtoto mwingine? Bwana yako.
Nitajua tu, nitajua.
Bwanako ni nani? Madola. So called. Ulisema anaitwa nani?
Ile siku
Anaitwa Kevin.
Kevo.
ukifuata Kevin, si ulikuwa unamfuata peke yako? Mbona sasa unataka kutuingiza kwa mix? Si tulishamalizana na yeye.
Nilimfuata juu pia nilikuwa naona pia nyinyi mnamfuata nyuma, sikujua mna nia gani na yeye, ndio maana nilikuwa nawafuata pia.
Sasa tulikuwa tunataka kumuua.
Na we bado unapenda Kevin.
Ningetafuta baka, bado nampenda.
Bado unampenda. Na unaona Kevin alikupatia mimba ya mawe. Bado unampenda.
Akageuza mtoto wako paka.
Nataka tu kumuona, nimuone.
Akageuza mtoto wako paka. Bado unampenda.
Nataka tu kumuona, nimwage.
Ha? Umuage. Mtu mwenye si mtu mwenye amekufa na anaagwa goodbye.
Tamuaga nitaenda majuu.
Unataka kwenda majuu. Unataka kwenda majuu. Ama wewe ni pepo. Wewe ni pepo. Eh?
Patieni mtoto, nipatieni mtoto, nipatieni mtoto. Mkamgeuze jinsi mlivyomgeuza, mkamgeuze, mkamgeuze. Tumieni njia mliotumia mkanipatie mtoto wangu. Nimechoka kuwasikiza haya mnayoongea, nimechoka.
Jiwe. Hii ni jiwe. Hii ni jiwe. Sasa unamwona jiwe. Senye ulikuwa una test, ulikuwa umefurahi. See you were happy. Were you not happy? John, hebu tufanye kitu. Ah, Mungu atafanya miujiza zake. Fire, fire, fire. Fire follow me. Fire, fire. Pia wewe omba. Wewe hujui kuomba.
Najua.
To pray. In fact, we want you to pray. Huyu mtoto arudi sawa. Pray.
Lakini si mimi niliomba.
Pray.
Omba huyu mtoto arudi venye alikuwa.
You pray.
Mtajiombea nyinyi mkajiombee.
Chukua Biblia, we omba.
Wewe omba huyu mtoto arudi venye alikuwa.
Utaki mtoto wako, si ndio?
Namtaka.
Omba.
Haya, omba.
Sina nguvu.
Hauna nguvu.
Kolo
Nani alikuambia maombi ni nguvu? Wacha sisi tuende basi kama hutaki kuomba.
Naomba, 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 naomba.
unataka una nguvu. Acha kunishika.
Acha kushika mtu.
Omba basi. Ndio hii Biblia.
Omba. Tamba yangu na achana nayo. Omba basi. Pray.
Sijui Mungu mnayemuomba ni Mungu mgani?
Ni Mungu Yawe Jehova Jire huyo
Nitaombaje?
Mungu ni mmoja.
tu. Wa Mungu ni mmoja. Wewe basi omba Mungu wako.
Mungu aliyemgeuza huyu simjui ni Mungu mgani?
Huo ni wa dola.
Huyu ni madola. Hii ni mbegu yako. Hii ni mbegu yako na bwana wako. Si ni mbegu yako na bwana wako. Usituwekele. This is your mbegu.
Oh, ni mwanangu mliyemgeuza mawe.
Eh. Huyu ni kama mlitoka naye Nigeria. Huyu ni first born. Huyu si ni first born wenyu. Acha kunigonga. Mimi usiacha kunigonga. This is your first born.
Mkamgeuze mtoto wangu, mkamgeuze mtoto wangu, mkamgeuze mtoto wangu,
Tufanye aje John?
Acha!
nawaomba, mkamgeuze mtoto wangu,
Ananichuna.
Acha kuchuna mtu.
Tumgeuzie mtoto tumwache. Mimi sijui.
Wewe unajua kama itageuka binadamu.
Mimi sijui, situfanye tu tuombe, kai imekataa sasa yeye itabidi tupange.
Kai imekataa wewe uende tu home.
Sisi tulifanya kenye tulikuwa tunafanya.
Ikikataa wewe enda home.
Hata tumemsaidia sasa angeendelea kuishi na hizi mapepo.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. We nini jiwe imekataa kurudi venye ilikuwa. We enda. We weka tu mtoto wako huru bag vizuri. Uende uambie Madola alikupatia mbegu mbaya. This is wrong mbegu. Choose wisely. Always choose wisely. Be wise. Always be wise. Choose wisely.
kanigeuzie mtoto,
Eh? Nini mbaya?
kanigeuzie mtoto, kanigeuzie mtoto, kanigeuzie mtoto, kanigeuzie mtoto,
Tuache basi, acha kwanza. Jone nini mbaya?
kanigeuzie mtoto, kanigeuzie
Funika, funika,
Eh?
mtoto, kanigeuzie mtoto,
funika, funika, funika.
Nini mbaya?
Funika.
Eh? Mbona iki? Haya. Eh? Haya, hii ni nini?
mtoto wangu, mtoto wangu.
Leta hii kitambaa we.
Are you okay? No, no.
Leta hii kitambaa we, hii kitambaa jana nayo.
Ah! Ah!
Ona huyu mama. Hii kitambaa si yako. Toa hii kitambaa. Wachana hii kitambaa we, mtoto unafurahi nini? Nini yao? Kamera nini? Shindo katika jina la Yesu. Shindo. Hiyo part nyingine ya mawe imeenda wapi? Eh? Ha.
Na hii ni nini bado imebaki?
Eh? Na mbona hii imebaki? Ha. Mtoto ako wewe, mtoto uko sure. Wewe unaongea? Mbona analialia? We, mbona lia?
Nataka kamba. Nataka kamba.
We, achana na hii kitu hapa.
Ni yangu.
Shindwa katika jina la Yesu. Eh?
Ni yangu.
Hatini yako. Shindwa katika jina la Yesu. Na mbona hii mawe na hii nini imebaki hapa? Eh? Na hii imetoka wapi John?
Hii si alipatiwa.
Eh?
Hii si alipatiwa.
Hii alipatiwa. Huyu mtoto ako sawa?
So, tushakupatia mtoto wako.
Na afya hii mawe imeenda wapi?
Tushakupatia mtoto afya hii.
Mbona ya afya hii mawe imeenda?
Afya hii maendo huyu.
Afya hii mawe ni mtu hii.
Hii afya ingine ndio hii.
Afya mawe ni mtoto. Mtoto ako sawa?
Na hii
We mtoto. Eh.
Hii kifungu ni nini? Hii kifungu ulipewa na babu ama ulisema hii kifungu umesema ulipewa na nani?
Nilipewa na babangu. Sasa babu ya huyu ni babu ya baba yangu, ndiye babu ya huyu. Alimpatia.
Leta hiyo kifungu kwanza.
Leta hiyo key. Leta hii key.
Alimpatia.
You bring the key.
Kolo,
Alimpatia.
You bring the key.
ngoja, ngoja, Kolo, hii
Alimpatia.
Eh?
key si yenye alipatiwa.
Alimpatia.
Wewe leta hii key.
Toa. Ki alipatiwa bwana wako alichukua, hii si key alipatiwa.
Nishikie hicho.
Haya basi nipatieni kifunguo iliyokuwa kwa shingo.
Hiyo kifungu si hiyo, mimi nakwambia kifungu.
Hana. Hana.
Eh?
Hana.
Hana kifungu.
Hana.
Hiyo key bwana yako ndio ako nayo na yeye ndo anajua penye aliweka.
Kama kitu yote inge wachana na hiyo kifungu, si nakwambia.
Nataka hii mawe niko
Ni nini mbaya na wewe?
Mawe tena nataka kwenda nao
nayo.
Hii mawe ni ya mapepo, shindwe takataka.
wapi? Hiyo mawe tena nataka kwenda nao wapi? Kukula doa amu nataka kwenda kufanyia nini?
But ilikuwa mtoto wangu.
Hii mawe ilikuwa na wewe mwenye mbeba ni nini?
Maybe there's something ana lack. Juu ni wewe ulimpasua.
Analaka nini figo? Analaka figo.
Nataka nimpeleke hosi akachekiwe.
Na mawe. Kwani mawe ni figo? Ati analaka kuna kitu analaka. Don't take kitambaa tufanye aje?
Hii ndo kenye ulivunja hii.
Hebu tutokeni hapa.
Na tumesaidia mtoto wako, bado unataka kurudi huku?
Bado nataka kurudi huko na tumesaidia mtoto wako.
If you want your child to be a stone again, chukua. Kama unataka mtoto wako akuwe mawe, chukua anything yenye iko hapo chini.
Kama unataka kuwe mawe tena chukua. Chukua.
And don't come to us. If you want your child to be a stone again, chukua anything that is down there.
Ndio. Unachukua hizo vitu zote. Yaani mama amechukua hizo mawe zote.